Mwadilifu ana misiba mingi, lakini Yehova humkomboa kutoka katika yote hiyo.
Habari zenu? Nzuri Sasha, nimefurahi kukuona.
Mimi pia, asanteni kwa kuja.
Karibu sana.
Habari Sasha.
Nzuri Steve, unaendeleaje?
Sawa.
Hey, Ethan.
Sema.
Tuna wageni.
Hujambo Ethan.
Jacob.
Tulisema tuwatembelee kidogo tuone jinsi mnavyoendelea. Sijui kama unamfahamu huyu ndugu.
Ethan, nafurahi kukuona.
Victor,
Kumbe unanikumbuka.
ulikuwa na miaka 12 familia yenu ilipohama.
Kitu kama hicho.
Siwezi kusahau mtu ambaye hakujua kucheza mpira.
Oh.
Oh, lakini kuna siku tuliwafunga kweli.
Siku moja tu. Kwa hiyo sasa umerudi nyumbani.
Nimerudi kuwasaidia wazazi. Baba alianguka, kwa hiyo nimerudi kwa muda hadi atakapopata nafuu.
Ethan, wewe unaendeleaje?
Huzuni bado haijaisha.
Jacob alinieleza kuhusu misiba uliyopitia. Pole sana.
Nilisikia paa linavuja.
Hili paa limeanza kuvuja juzi. Na bado sijapata fundi.
Nini kilitukia?
Mti uliangukia nyumba mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha.
Hiyo ndiyo kazi yangu. Nina biashara ya kuezeka paa. Ninaweza kuja kukusaidia.
Sitaki kukusumbua.
Hunisumbui hata kidogo, na ni nafasi ya sisi wawili kuzungumza. Hatujaonana miaka mingi.
Nitathamini sana. Asante.
Karibu.
Unalionaje?
Si baya sana. Haitakuwa vigumu kulishughulikia.
Angalau.
Kwa hiyo sikubeba vifaa vyangu vyote leo, kwa hiyo nitahitaji kurudi tena. Ni kazi rahisi ya saa chache.
Safi sana. Asante.
Karibu sana. Wewe unaendeleaje?
Nimeanza matibabu mapya. Sijihisi vizuri sana.
Oh, pole. Namna gani kazi? Unafanyia wapi?
Mimi ni mfanyakazi wa viwandani. Si kazi nzuri kama hii yako. Kuezeka paa.
Eti?
Lakini hivi karibuni nilifutwa kazi.
Basi tufanye hivi, nitajaribu kazi hii isikugharimu sana. Sawa, badala ya kununua vifaa vipya, nitatumia vingine vilivyosalia nilipoezeka paa fulani hivi karibuni.
Kweli?
Nitakulipisha tu gharama za kazi.
Hujanilipisha chochote.
Kweli, Ethan, siwezi kukulipisha chochote.
Lakini lazima nikulipe kitu.
Usijali ndugu yangu, tufanye hivi, ukitaka kunilipa, nipikie mlo jioni moja.
Acha kunihurumia.
Usijali.
Tutazungumza.
Nilikuwa nikizungumza na Jacob, anasema baraza la wazee linakukosa sana.
Oh, niliona niache kuwa mzee.
Kweli?
Ndiyo.
Aliniambia walitaka kukupunguzia madaraka fulani ili uendelee kutumikia.
Si madaraka yanayofanya hali yangu iwe ngumu.
Oh, nakuelewa, lakini ikiwa ungependa, wakati wowote tunaweza kuzungumza.
Naam.
Niko tayari kusaidia.
Sidhani kama unaelewa hali yangu kabisa. Asante lakini.
Habari?
Nzuri. Unaendeleaje?
Mzima, labda wewe.
Mzima. Siku nyingi, nimefurahi kukuona. Nafurahi sana tumekutana. Nimekuwa nikitaka kuja nyumbani kwenu nikupe pole kwa kila kitu kilichowapata. Unaendeleaje? Nakumbuka mamangu alipokufa, hali ilikuwa ngumu kwangu. Nilifarijika tu kujua kwamba Mungu akiruhusu mambo fulani yatupate, anakuwa na kusudi fulani. Oh jamani, pole sana.
Niko sawa tu, usijali.
Usijali. Mungu anaweza kutumia nafasi kama hii kutufanya tuwe na nguvu, na najua wewe pia utapata nguvu za kuvumilia hali hii. Watoto ndio wale wanakuja. Tafadhali nijulishe tu ikiwa unahitaji chochote.
Sawa.
Sawa, tutaonana.
Sawa.
Mungu akiruhusu mambo fulani yatupate, anakuwa na kusudi fulani.
Umeshindaje leo?
Si vizuri sana.
Kwani kuna nini?
Ni mtu alisema jambo fulani leo, nimekuwa nikilifikiria.
Ikiwa kuna jambo lolote linalokusumbua, tunaweza kulizungumzia.
Kuzungumza.
Ndiyo.
Wewe huzungumza nami?
Mbona sikuelewi?
Inakuwaje hujaniambia kwamba huenda ukawa na uvimbe mwingine? Daktari alinijulisha. Si wewe, si mume wangu.
Samahani sana. Nilikuwa nikipanga kukujulisha. Umekuwa na mikazo mingi sana tangu nilikwambia nimechanganyikiwa.
Si shida zako ni zangu pia. Tuliacha kuwa mwili mmoja.
Mke wangu. Hujambo Conrad?
Ethan, unafanya nini hapa?
Nilitaka kuzungumza nawe kidogo.
Ulijuaje niko hapa?
Nimeona gari lako.
Haya, karibu uketi.
Asante.
Haya, sema nisikie.
Nilitaka kuomba kama ninaweza kuajiriwa tena kiwandani, kazi yoyote.
Hakuna kazi kiwandani. Kiwanda kinafungwa. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitafuta kazi kwa majuma kadhaa sasa. Nilifikiri ulisema kazi hii haikufai.
Ndiyo. Nimekuwa nikisali na kutafuta kazi inayopatana na ratiba yangu, lakini bado sijapata.
Nikueleze kwa nini? Nilipokuwa mtoto, baba yangu alienda vitani. Nilisali kila usiku Mungu amrudishe akiwa salama. Lakini unajua kilichotokea? Siku mbili. Siku mbili tu kabla ya yeye kurudi, alikanyaga bomu. Mambo kwisha, baba akafa. Eti maombi? Hakuna mtu anasikiliza. Na ikiwa kuna Mungu, hana wakati wa kutusikiliza. Lazima niondoke, Ethan. Samahani kwamba siwezi kukusaidia. Utapatwa na mambo mengine mabaya na Mungu hatakusaidia. Tuonane.
Tulitaka tu kuwatembelea tuone mnaendeleaje.
Tuliwakosa sana kwenye mikutano.
Asanteni. Nafikiri tulikuwa tumechoka.
Ethan, matibabu yako yanaendeleaje?
Kawaida.
Akina ndugu walisema wangependa kuwasaidia kulipia gharama fulani. Pokeeni zawadi yao.
Asanteni sana.
Ndiyo, asanteni.
Tunathamini.
Mmekabili hali ngumu sana. Sisi sote tungependa kuwasaidia.
Asanteni. Akina ndugu wanatujali sana. Nyakati nyingine nahisi sistahili.
Unamaanisha nini?
Nimekuwa tu nikijilaumu kwa sababu ya mambo fulani.
Mambo gani?
Mimi ndiye nilimwomba baba akawachukue watoto shuleni. Nimekuwa nikijiambia kwamba ikiwa nisingefanya hivyo, mwana wangu na baba yangu hawangekufa.
Sasha, wewe hukukosea.
Nilikosea sana. Ni jukumu langu kwenda kuwachukua watoto shuleni.
Hapana, hupaswi kujilaumu. Naona una Biblia hapo. Hebu ona andiko la Mhubiri 9:11 linasemaje. Soma tu ile sehemu ya mwisho.
Kwa sababu wakati na tukio lisilotazamiwa huwapata wote.
Unafikiri sababu moja ambayo Yehova aliamua mstari huu uandikwe ni nini? Anajua kwamba tunapofiwa, sisi hutafuta mtu wa kumlaumu, hata tunajilaumu, ingawa hatujakosea. Nyakati nyingine mambo hutokea tu.
Ethan, wewe unaonaje?
Najua hakuna anayelaumiwa, lakini Yehova hakuzuia.
Inaweza kuonekana hivyo, lakini Yehova ni kimbilio letu la kiroho. Kumbuka, Kelly na Nathan wako salama. Wako salama katika kumbukumbu la Yehova.
Najua hali imekuwa ngumu. Yehova na
Eti nini? Eti unajua hali imekuwa ngumu?
nimeona jinsi familia yenu inang'ang'ana.
Lakini kweli unaelewa hali ninayokabili? Kweli unaelewa? Siwezi kuiandalia familia yangu. Sina kazi. Ninaamka kila siku nikiwa mgonjwa. Naanguka bafuni sijiwezi. Natamani kufa. Wewe umewahi kupatwa na uchungu wa kumzika baba yako na mwana wako siku ile ile? Unaelewa nini kuhusu hilo?
Ni kweli Ethan. Mimi sielewi. Pole sana.
Kwaherini.
Sasha, naomba msamaha sana. Nilipaswa kufikiria zaidi kuhusu maneno niliyotumia.
Usijali Luke. Hata mimi sikujua na hisia kama hizo. Asanteni kwa kuja kututembelea.
Tutawatembelea tena. Maneno aliyosema Ethan ni ya kweli. Sisi hatujakabili mambo ambayo ninyi mnakabili. Lakini kumbuka Ayubu alipatwa na hali kama yenu. Yehova hakumwacha, naye hatawaacha.
Nitakumbuka. Asanteni sana.
Kwa heri.
Kwaherini.
Mwishowe umewasili.
Ndiyo, umeamkaje?
Nimekutayarishia kikombe cha kahawa.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Umekuwa ukifanya kazi hii muda gani?
Si muda mrefu. Nilianzisha biashara hii juzi tu.
Ulikuwa ukifanya nini kabla?
Kabla ya hapo nilikuwa kule Peru.
Peru?
Ndiyo.
Sikujua.
Nilienda kuhubiri mahali penye uhitaji, lakini mambo yalibadilika, kwa hiyo nikarudi huku. Kulikuwa na kutaniko dogo lenye uhitaji huko New Mexico, kwa hiyo nilienda kutumika huko kwa muda fulani.
Umejitoa.
Ndiyo, lazima nikaze fikira.
Nilikuwa nikifikiria kuhusu ile nyumba yenu ya zamani.
Kweli?
Mlishaiuza?
Ipo?
Tupange siku moja tukatembee.
Kweli?
Ndiyo, na usijali, mimi nitapika.
Chakula cha Peru?
Peru kulikuwa na shule nyingi za upishi, lakini wapi, mimi sijui kupika.
Eti eh.
Nikipika utaumwa na tumbo, au utanisamehe kwa sababu upendo hufunika dhambi nyingi, sivyo?
Siwezi. Nikuache ufanye kazi. Asante sana kwa msaada wako.
Karibu sana.
Tuonane baadaye. Asante kwa mlo.
Karibu.
Ulipokuwa mtoto uliwahi kwenda mahali ukavutiwa na nyumba fulani?
Ndiyo.
Alafu baadaye uliporudi ukiwa mtu mzima ukaona nyumba yenyewe.
Kwa hiyo nyumba yetu ni mbovu?
La, nafikiri ni kwamba tu sasa hivi imezeeka.
Ilikuwa mbovu tangu zamani.
Haya.